Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika Waislamu wote ni nani? Ni ndugu. Hakutaja kabila wala hakutaja rangi wala hakutaja ukanda wala hakutaja chochote. Amesema tu kila aliye Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, ana haki ya wajibu kuhakikisha mambo yote yanayomhusu kama Muislamu amsaidie Muislamu mwenzake. Kwa hiyo kama unaishi wewe nyumbani kwako peke yako, ni nyumbani kwako, lakini jua una ndugu waliojaa maeneo yote ya Majengo na nini na Kambarage, ambao watakuwa pamoja na wewe katika shida na raha, kwa hali na mali. Nafikiri mmenielewa vizuri. Jambo hili ni zuri ni baya? Wangapi wanaliunga mkono? Wote mnaliunga mkono. Haya, naingia awamu ya pili. Baada ya kuzungumzia umoja, nazungumzia suala la elimu. Suala la elimu tunalizungumza kwa maana kubwa sana. Napozungumzia suala la elimu, sikusudie elimu za primary wala sekondari wala vyuo wala chekechea. Najua katika upande huu wa chekechea, wa primary, sekondari na kuendelea mbele, kila mmoja anawajibika vizuri. Vijana wetu tunawaona wanakwenda vizuri mashuleni, mpaka madrasa zinasinzia kwa sababu ya shule. Lakini elimu naizungumzia hapa mimi ni elimu ya dini. Elimu ya dini ninakuombeni kina baba, naanza na kina baba. Tumeanzisha makusudi darasa la taaluma mambo ya dini msikitini kwa ajili ya watu kufundisha mambo muhimu katika dini yao. Darasa hili la mchana baada ya swala ya dhuhuri linaendeshwa na Ustadhi Zaidi. Tunahitaji kina baba mshiriki darasa hilo kwa lengo na madhumuni ya kukabiliana na masala yote yanayohusu dini yetu. Uislamu sio dini ya kufanya mambo kwa kubahatisha. Kila la Uislamu lina maelekezo ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawaomba kina baba mshiriki kwenye darasa hizo. Lakini pia adhuhuri wanafundisha mambo ya Qur'ani kuanzia siku ya Alhamisi, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tutakuwa tuna darasa la kuanzia baada ya magharibi kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ibada zetu. Kuna masuala ya tahara, kuna masuala ya ibada yenyewe na mambo mengine katika dini yanahitaji mtu ajifunze. Lakini pia tunakuhitajini kina mama. Wito huu tunautoa kwamba tunafikiria sasa rasmi, tukimaliza mzunguko wetu huu, tunawatangazia rasmi vipindi vya ratiba itakayohusika na masomo ya dini kwa kina mama. Masomo ya dini ni jambo muhimu sana kina mama, lazima msome. Jana tulikuwa kikao cha kwanza tumewaambia, ukiangalia suala linalohusu tahara kwa Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke ni vitu viwili tofauti. Mwanaume ana tahara chache sana. Tahara yake sana sana ni kustanji, tahara yake ni kushika udhu, tahara yake akipata na mambo ya kumwajibisha kuoga anafanya nini? Majosho matatu tu. Lakini kina mama mna mambo mengi yanahitaji lazima mtu ujifunze. Tusiwe Waislamu tunapendeza kimavazi. Mkipita mitaani mnaonekana mmevaa vizuri, jalabibi nzuri, vitenge vizuri, magauni mazuri. Haya, wenye kujaliwa kutumia vipodozi wanatumia na vipodozi, wanang'aa vizuri, unaonekana mzuri usoni na nguo, lakini kwenye masuala ya ibada maskini hauna unachokijua. Sasa huu ujanja wa kuona kuna umuhimu wa Muislamu kujikita kwenye mambo ya kuvaa, ndiyo tumeambiwa Kiislamu, Muislamu hatakiwi kuwa katika mazingira ya uchafu, Muislamu anatakiwa awe msafi. Mnavyofanya hivyo ndio wajibu. Vaeni sana, mjipambe sana, Lakini mjue mnawajibika na masuala ya kusoma. Tutashukiana sana endapo kama mtu atadharau masuala ya kusoma. Kwa hiyo itapofikia hatua kutangaziwa swala la kusoma, basi muhakikishe kina mama wa Kiislamu mnajitokeza kwa ajili ya kwenda kupata elimu ya dini. Hapa tayari tuna uongozi wa kina baba. Baada ya kikao chetu tutahitaji na nyinyi kina mama mchague viongozi watano watakaohusika na mtaa huu wa Bi Khadija. Viongozi hawa watakuwa na dhima ya kuhakikisha mambo yafuatayo yanatekelezwa. Kwanza, kina viongozi wa kina mama watakuwa ndio wahamasishaji wakuu kwa kina mama wenzao kufika madrasa msikitini. Pili, hawa kina mama viongozi watakuwa na jukumu la kuhamasisha na kutambua watoto wote waliopo katika majumba yetu Waislamu, na tuhakikishe kwamba wanaletwa madrasa kusoma. Hatuhitaji tena kuona watoto wa Kiislamu siku za Jumamosi na Jumapili ndio wanakuja kucheza mpira hapa Jom, hawaendi madrasa. Siku za Jumamosi na Jumapili mitaani ndio watoto wa Kiislamu unakuta wanacheza mipira. Hilo jambo kwa sasa hatuhitaji, kwa sababu ikiwa kama sisi tuna mapungufu katika dini na hawa hatuwasimamii katika dini, huko mbele ya safari itakuwaje? Uislamu utakuwepo? Kwa hiyo tunakuombeni kina mama mjitoe kwa ajili ya masuala ya madrasa na muhakikishe watoto wenu, wajukuu zenu mnaowalea lazima wafike madrasa kusoma. Ukikosa elimu ya dini hautajua namna kujitoharisha. Ukikosa elimu ya dini hautajua namna kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukikosa elimu ya dini huwezi kujua halali ni ipi, haramu ni ipi. Usipokuwa na elimu ya dini huwezi kujua watoto wako utawalea vipi. Kwa hiyo ninakuombeni, hili swala la ilmu ni swala kubwa, ni swala kubwa ambalo kwa sasa hatuwezi kulionea aibu. Tutalizungumza faida yake na madhara yake. Kwa hiyo tunakuombeni kina mama, tunaombeni kina baba, nyinyi pamoja na watoto zenu muhakikishe suala la elimu tunalipa umuhimu. Mjitokeze kwa wingi. Mtapoambiwa siku maalum za darsa, lazima mje msome, na tutafundisha masomo maalumu ambayo mtu yasimchukue muda mrefu, miaka 10 20 anasoma tu. Tutaandaa ratiba maalum, tutaandaa silabasi maalum ya kusomesha watu wazima. Haitokuwa sasa na ile silabasi ya watoto wadogo. Watoto wadogo kwa kuwa wanatarajiwa na muda mrefu wa kusoma, ndio maana silabasi yao inakuwa muda mrefu. Lakini kwa nyinyi watu wazima tutaandaa silabasi maalum itakayowachukua muda mfupi wa kuweza kujua mambo muhimu katika masuala yanayohusu Uislamu wenu, hasa kwenye upande wa tahara na mambo ya ibada. Nauliza tena, jambo hili ni zuri baya? Wangapi wako tayari kuja kujitokeza kusoma? Wote mpo tayari? Inshallah. Tusemeni inshallah. Jambo la tatu tunazungumza ni kuhusu Waislamu kubadilika. Kwanza tunatakiwa tujitambue. Naomba msishughulishwe na magari na mapikipiki, shughulikeni na mimi. Waislamu tunatakiwa tujitambue. Usijitambue tu kwamba mimi naitwa Ramadhani au mimi naitwa Aisha, ukaishia hapo, mtoto fulani, kabila fulani, kwetu mahala fulani. Huko sio kujitambua. Hata kuku asubuhi anaamka anazurura, jioni anafanya nini? Anarudi kwao. Kwa hiyo kujitambua si kwa maana ya mtu kujitambua kwamba ni kabila fulani, alizaliwa mahala fulani, sio kujitambua kwa namna hiyo. Tunatakiwa tujitambue sasa kama Waislamu, tunawajibika na nini katika Uislamu wetu? Je, mpaka leo hii tunajitambua kwamba sisi ni Waislamu? Lakini pili, tubadilike, tujitambue ili tubadilike.
Utaratibu wa kukimbia mambo ya dini, utaratibu wa kutokushiriki mambo ya dini, utaratibu wa kujishirikisha na mambo ambayo dini imeyapiga marufuku ni jambo ambalo lazima tubadilike. Leo hii utakuja kugundua kitu kimoja. Siku hizi mpaka Wakristo wanavaa madera yenye mitandio, halafu Waislamu sisi wanatembea vichwa wazi na vimini. Yaani kumekuwa kuna nini? Kuna mabadiliko. Ukitembea mitaani unakuta Waislamu wengi kina mama wanatembea vichwa wazi, halafu Wakristo wamejistiri. Kinachokufanya wewe utembee kichwa wazi ni nini? Laana ya bure. Kwa nini utafute laana kwa Mwenyezi Mungu? Unataka kichwa chako akione nani? Ili iweje? Saluni kuponze? Watu waone umekwenda saluni, umesuka msuko wa aina fulani. Watu wakuone umevaa nguo ambayo inaonyesha mwili wako wote, kwa faida ya nani? Ni mambo ya aibu kwa Muislamu. Lazima tuvae mavazi ya stara, lakini utaratibu wa mtu kutokujitambua ndio matokeo yake. Muislamu unamkuta anatembea kichwa wazi, mama wa Kiislamu kavaa kaptula, kavaa suruali, kavaa limini limembana, anatembea barabarani, anaona ndio maisha. Hayo sio maisha. Mwelekeo huu tunaokwenda nao, tutakapomgundua tukakutana na Muislamu yoyote katika eneo letu hili anatembea kinyume na taratibu za maelekezo, kama ni mke wa mtu tutamwita mume wake, tumueleze, amuonye mke wake kutembea katika mazingira ya kumtia aibu. Anamtia aibu mume wake, anatia aibu Uislamu wake, anatia aibu familia yake. Maana hata kina mama wenyewe kuna kipindi huwa wanaona kina mama wenzao wako hovyo mpaka wanasikitika, sivyo? Wenyewe wanakaa jamani, tumefikia huko, ndio hivyo, mnatafuta nini? Kwa hiyo tunakuombeni mbadilike na tuache mazoea yale mazoea kuamka asubuhi umekaa nyumbani mpaka linatua, unabadilisha kikao cha kivuli, kivuli kielekea huku, unahamia kunahamia huku. Haya mambo uende kwa fulani kwa fulani bila tija yote. Tubadilike, tuelewe wajibu wetu. Tumeasisi leo hii kikao hichi, lakini tunahitaji vikao kama hivi kupitia mtaa. Kina baba na kina mama lazima mwe mnakutana kila mwezi kujadili masuala ya Uislamu wenu katika mtaa wenu na namna gani mnavyoshiriki, nani anayeshiriki na nani asiyoshiriki, asiyoshiriki namna gani mtamkwamua huko alipo ili arudi kundini, twende wote pamoja. Vikao hivi Sheikh vinatakiwa viwe vikao endelevu kila mwezi, lazima mkae mualikane kama mlivyoalikana na mzungumze mambo yanayohusu Uislamu katika mtaa wenu. Lakini kuna swala la kujitolea.